Utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso umesema umezuia jaribio la mapinduzi lililopangwa kufanyika Septemba 26, ikiwa ni takriban mwaka mmoja tangu jeshi hilo lilipoingia madarakani. Maafisa na watu wengine wanaodaiwa kuhusika na jaribio hilo lililonuia kuvuruga utulivu wamekamatwa na wengine bado wanasakwa. Ili kufahamu kwa undani jaribio hilo linaleta taswira gani katika uthabiti wa nchi hiyo, nimezungumza na Mohamed Abdrahman, mchambuzi wa siasa za kimataifa.
Taswira iliyojitokeza kutokana na jaribio hili la mapinduzi ni kwamba bado hali si tulivu. Kwa hivyo hali hii kwa kweli, kwa baadhi ya wataalamu na wachambuzi, ikitarajiwa kwamba serikali hii ya kijeshi katika Burkina Faso ingekabiliwa na hali ngumu, na hasa baada ya kuonekana kwamba haikuridhishwa na kile kilichokuwa kikiendelea katika miaka ya nyuma, nacho kikubwa ni katika kuleta usalama na mapambano dhidi ya makundi hayo ya kigaidi.
Ndio tuseme uongozi wa kijeshi ulioko madarakani haujafanya vya kutosha kutimiza ahadi za kuleta maendeleo, kwa mfano utulivu na kukomesha uasi wa wapiganaji wa jihadi nchini humo.
Ndicho kinachoonekana, lakini nafikiri mtu utakuwa unakwenda mbali kuelezea kwamba utawala huu wa kijeshi haujafanikiwa. Kipindi ni mwaka mmoja na matatizo yamekuwa ni matatizo sugu. Kuna mkono wa nje katika matatizo hayo yanaonekana katika Burkina Faso. Kwa hivyo nafikiri halitokuwa jambo la kuitendea haki serikali hiyo ya kijeshi kwamba haijafanya kubwa, wakati ambapo kipindi ni kifupi. Lakini lile muhimu ni kuwa serikali hii, pamoja na haya yaliyotokea hapo majuzi, inaonekana kwamba wengi wa Burkina Faso bado wana imani na mtawala huyu kijana wa kijeshi Ibrahim Traore, ingawa kwa kweli safari ni ndefu kutokana na matatizo mbalimbali na ambayo ni ya muda mrefu.
Jaribio hili, Mohamed, linafanyika chini ya mwaka mmoja tangu uongozi wa kijeshi ulipofanya mapinduzi na wenyewe kuingia madarakani. Tuseme mapinduzi ni njia sahihi kweli ya kutatua matatizo Burkina Faso?
Inategemea mtu unaiangalia vipi hali ya sasa na hali zilizojitokeza hapo nyuma. Burkina Faso tangu uhuru wake mwaka 1960, pale rais wake wa kwanza Maurice Yameogo alipochukua madaraka, imekuwa ni nchi ambayo ikiandamwa na matukio haya ya mapinduzi ya kijeshi. Wanajeshi kama Sangoulé Lamizana, Jean Baptiste Ouedraogo, Thomas Sankara na wengineo wote waliingia madarakani kwa njia ya mapinduzi. Lakini katika hali hii ya sasa naweza kusema kwamba hali ni tofauti na huko nyuma, na kwamba serikali hii bado itaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za nje na za ndani. Kwa sasa kitu ambacho kinaweza kuipa matumaini ni kile nilichokieleza kwamba inaungwa mkono na wengi wa raia wa Burkina Faso.
Hili linatoa ujumbe gani hasa katika nchi nyingine mbili za Mali na Niger ambazo zina ushirika wa kijeshi na kiulinzi?
Ujumbe uliopo ni kuwa kitisho hiki si kwa Burkina Faso pekee, lakini pia ni kwa nchi hizo mbili ulizozotaja ambazo ni Mali na Niger. Nchi hizi zote tatu zinakabiliwa na matatizo yanayofanana, na kubwa zaidi ni mapambano na makundi haya ya kigaidi.